Mstari wa kwanza mpaka wa 9. Yohana. Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Biblia inasema baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine kushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Maana yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Sema, ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Andika kichwa cha habari hiki: leo unatakiwa kuwa mzima. Sema, leo unatakiwa kuwa mzima. Neno la Mungu limeeleza habari ya lile birika. Neno la Mungu limeeleza jamii ya wagonjwa waliokuwa mle ndani. Neno la Mungu limeeleza alikuwepo mgonjwa ambaye alikuwa na miaka 38. Neno limeeleza Yesu jinsi alivyoingia pale akamkuta yule mtu amekaa pale aweze. Haleluya. Muda mwingi katika maisha yetu, Bwana Yesu asifiwe sana, kuna kitu ambacho kila mmoja anakitarajia. Kuna kitu ambacho una matumaini nacho. Huyu mgonjwa alikuwa anahitaji kupona, lakini formula ya uponyaji wake mpaka yale maji yalipokuwa yakichemka, yanapotibuliwa na malaika yakichemka, ndipo mtu anayeingia mle mwenye ugonjwa anapona ule ugonjwa aliyokuwa nao. Lakini huyu mgonjwa aliyekuwa na miaka 38 hakuwa na mtu wa kumtia katika lile birika, alikuwa mdhaifu. Kwa hiyo akijikakamua tu maji yanapotibuliwa, anakuta mtu mwingine ameshawahi, zamu yake inakuwa imeisha, mpaka asubiri tena yatibuliwe. Amekaa kwa muda huo anasubiri, hakuna msaada. Lakini siku moja ambaye hakuitarajia wala alikuwa hakuipanga, Yesu akafika pale akiwa kutoka katika sikukuu ya Wayahudi. Kapita pale, kamkuta, akawakuta wagonjwa wengine, akamuona amelala kwenye lile godoro. Anamuuliza, unataka kuwa mzima? Yeye hakusema anataka kuwa mzima. Alichokisema, sina mtu wa kunitia wapi maji yanapochemshwa. Bwana Yesu atusaidie. Unaweza ukakaa kanisani miaka yote, lakini hujawahi kumwona Yesu. Leo amekutokea, leo hii atakutokea. Akusaidie shida zako zote, akusaidie magonjwa yako yote. Kumbuka nilikwambia Yesu anaweza akakuponya magonjwa ya mwili, usipone kiroho. Sio wote Yesu aliowaponya waliendelea na kiroho, wengine waliacha. Kazi ya Yesu ni kuponya. Alimhurumia huyu mtu, anamwambia jitwike godoro uende, simama ujitwike godoro uende. Yule mtu akumuuliza tena, mbona mimi ni mdhaifu, ni mgonjwa, nitajitwikaje hili godoro niende? Ile imani ya kuchukua imani, akaamini kwamba sasa najitwika godoro kama alivyosema bwana mkubwa. Hapo hapo na uponyaji ukapitia hapa hapo, akasimama akaanza kurukaruka, akatembea. Haleluya! Biblia inaniambia walikuwepo watu, nisikilize, walikuwepo watu wakamfuata, Wakamwambia, nani aliye kuponya? Aliwaambia, alimtaja, asema mimi sijui. Ukisoma, hebu nisomee ule mstari wa 13. Ule mstari wa 13, hiyo hiyo 13, anasemaje? 13.
Anasema, lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale.
Huyo mtu aliyeponywa, aliyeambiwa nenda, hakumjua aliyemponya ni nani. Haleluya! Hawa watu walipokuwa kimuuliza, hawakumuuliza aliyemponya ni nani. Nani amefanya mambo hayo siku ya Sabato? Walikuwa na nia nyingine ndani ya mioyo yao, wakati sio halali mtu kuponywa wakati wa Sabato. Alafu ndani ya mioyo yao wao hawakutaka kujua huyu mgonjwa ameponywaje. Bwana, ulikuwa sisi tunakuona ni kiwete utembei, umeponywaje? Wao walitaka kujua ni nani aliyemponya, ni nani aliyevunja sheria ya kumponya mtu siku ya Sabato. Watu wengi wako makanisani hawawezi, wamekaa miaka mingi hawabadiliki. Sio kwamba hawataki kubadilika, inawezekana kipo kizuizi. Huyu mgonjwa alikuwa na kizuizi, hana mtu wa kumtia birikani. Kizuizi chake hana msaada mwingine. Ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 3, unamwona ile kiwete aliyezaliwa kutoka tumboni mwa mama yake, aliyekuwa akikaa kwenye mlango wa nini? Wa mzuri. Kazi yake ilikuwa sio kwenda kuponywa, kazi yake ni kuomba sadaka, lakini udhaifu aliyokuwa nao alihitaji aponywe. Unaweza ukakaa kanisani na matatizo yako unayo. Swala sio kuombewa, swala unamtambuaje huyo mponyaji? Swala sio kuhudhuria kanisani wala kutoa sadaka wala kutoa nini. Swala, je, huyu anayeponywa unamtambuaje? Kuna watu wanaweza kuzuia Bwana aponyi huyo. Hujawahi kusikia watu, ni uongo tu, Yesu hawezi kuponya. Hao watu wanakuzuia usimuone Yesu. Nimesema hao watu hawakutaka kujua ameponywaje, walitaka kujua ni nani aliyemponya ili washughulike na huyo anayemponya. Haleluya! Siku zote shetani huleta hofu. Ukienda kwa waganga hospitalini kule, madaktari wanakwambia huu ugonjwa umeshazidi mno, subiri kufa wewe. Lakini utaona mtu anaendelea kukaa miaka 20, miaka 40. Huyu mtu nilikuwa najiuliza, miaka 38 anavumilia katika ugonjwa wake, hafi, yupo. Yeye amejikunja pale anasubiria, maana aliambiwa ndipo penye uzima. Maji yale yakichemshwa, ukiingia utapona ugonjwa wako. Kwa hiyo yeye hakukata tamaa kusubiri katika lile birika. Tusikate tamaa kumsubiri Yesu hata kama hatujaponywa. Tusikate tamaa kufanya mambo ya Bwana hata Bwana kama hajatutendea miujiza. Haleluya! Kwa njia hiyo, mgonjwa mwenye shida akiwa kanisani aendelee kumuishi Mungu wake bila kujali wakati, bila kujali muda, bila kujali saa. Ipo siku moja itatokea, Bwana Yesu atakutokea ili akusaidie shida hiyo uliyo nayo. Haleluya! Wala Yesu anatuangalia sana. Kila mmoja hapa Yesu anaangalia mambo yako. Haleluya! Hivi wangapi uliwahi kwenda kwenye mikutano ya injili ya nje? Wanaletwa wagonjwa ambao hawaamini, amebebwa, anafikisha kwenye mkutano, nimekuja kuombewa. Anakuja kuombewa pale, anafunguka, lakini mwenye miaka mingi ndani ya imani haponi. Huyo wa siku mbili tu amesikia mkutano akaja akapona. Haleluya! Nakumbuka mimi mwaka 90 na ngapi ule tulikuwa furahisha pale, kuna mama mmoja wa Kinyarwanda alimtoa mtoto wake Ngara, alimleta pale. Yule mtoto alikuwa amemaliza chuo kikuu, anakwenda kuwa si manager wa nini nini huko. Watu wakampiga. Walipompiga yule mama amezunguka, amepita kwa masango, wanamdanganya, mara vaa hiki, mara mpaka hivi, yule mtoto hakupona.
Haleluya. Kipindi hicho walikuwa walinzi wetu walikuwa kina Baba Boke, walikuwa wanalinda na Peter Lucas. Sisi tulikuwa tunafanya counseling ya asubuhi. Akamleta yule mtoto, amekuwa zezeta, elimu yote, masaa yote anaongea Kiingereza tu na Kifaransa, Kiingereza, Kifaransa, Kiingereza. Yule mama analia, wamembeba kumtoa Ngara na VX, sio kwamba alikodi gari, ilikuwa ya kwao. Wamemleta pale, anaulizwa yule mama, huyu mtoto ameyapata toka lini? Akasema ana mwezi mmoja ndiye amempata haya, hakuwa hivi wala kuzaliwa hivi. Mtumishi wa Mungu Kulola alimwombea pale. Baada ya kumwombea akawa amefunguliwa. Sasa asubuhi yake tumefanya counseling naye, ndiye anatueleza matatizo hayo. Bwana Yesu atusaidie. Watu wengi wenye magonjwa kama huyo wamekaa makanisani hawakupona, lakini yeye tu aliyechukua imani kutoka Ngara na gari yake anamleta mtoto wake kwa imani alionayo kwamba nimesikia huko, ngoja niende. Huyo mtoto akafunguliwa. Tukawa tunamuuliza vipi? Anasema mimi niko mzima. Unataka ufanye nini? Akusema nataka nimtumikie Mungu, nataka nirudi kazini. Lengo lake la kusoma mpaka kufika hapo ni kazi, ilikuwa ni kazi, wala hana kosa lolote. Habari ya kumtumikia Mungu yeye ndani ya moyo wake haikuwepo, isipokuwa amekuja kumtumikia Mungu baada ya maisha yake kuona yamekwenda kinyume, anamtafuta Yesu ni wa namna gani amsaidie. Ni alikuwa anacheza ile kijana, unasikia disco, anajipigia yeye mwenyewe kwa mdomo tu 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 tu, anacheza anacheza mpaka yaani utafikiri anapigwa muziki, anapiga mwenyewe mdomoni, anaimba alafu anacheza. Kijana mzuri handsome, yani yuko mrefu mzuri tu kijana, si mnawafahamu Wanyarwanda walivyo? Au taki wewe? Bwana Yesu asifiwe. Wale wana shingo za yule kijana ulikuwa ukimwangalia mpaka unamhurumia, na watu waliokuwa wamempiga wapo, hawakuangalia atapata madhara yapi, atapata shida gani. Walichotaka kutimiza ni lile lengo alilokusudia wafanye. Yesu akiamua kutimiza lengo juu ya maisha yako, atakufanyia jambo lolote lile, hata kama hautaki. Halo, akafunguliwa yule mama, tukachukua namba zake za simu. Baada ya siku si nyingi akasema mtoto wangu ameshaenda kazini. Tukamwambia wewe mkumbuke Mungu alivyokufanyia, ulivyokuwa unakuja unalia, wamemweka kwenye kagodoro pale. Kwa hiyo Yesu anapomponya mtu, Yesu anapotoa msaada, Yesu hatumii makeke wala nguvu. Njoo sukuma huyo, fanya. Yesu anachokifanya anatamka jina, anatamka neno, jitwike godoro. Akumwambia upone, jitwike godoro uende, umekuwa mzima. Lakini akamwambia maneno mengine, angalia, usitende dhambi tena. Ukitenda dhambi tena litakupata jambo lingine baya kuliko hilo. Haleluya! Nimesema dhambi zingine, matatizo mengine yanaletwa na dhambi. Haleluya! Kwa hiyo tunapoishi na Yesu ndani ya maisha yetu, ndivyo hivyo tunatakiwa tumtegemee kwa kila jambo bila kupunguza wala bila kuangalia kitu kingine. Ni msaada mkubwa katika maisha yetu. Wale waliomuishi Yesu na walioyaona matendo ya Yesu mpaka leo hawawezi kumwacha. Huyu mtu miaka 38, imagine miaka 38. Wewe una miaka mingapi unaumwa sikio? Miwili tu umeanza kutangatanga. Haleluya. Mwingine alipata kiungulia akawa na shida, ameachama tu. Sio aliambiwa kwamba ukiwa na chama hicho kiungulia kitatoka. Akikutoka mpaka alipokutana na Yesu. Ukikutana na Yesu, swala lolote liwe la namna gani huwa linaisha. Yesu haangalii umbali wala haangalii hali yetu tuliyo nayo. Aliyokusudia Yesu analifanya kwa kila mmoja, wala hakuna mipaka katika Yesu Kristo. Yesu akiamua kufanya jambo lolote anaponya. Kuna watu wanaishi na mapepo yanawatesa kila leo, hawataki kubadilika. Unajua kuna roho zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa namwambia mtu mwingine kwamba ukikuta Ukoo wenu na baba zako, kama hujajiunganisha kwa Yesu vizuri, walikuwa wanaoa wanawake sita. Watatokea watu wa kuoa wanawake sita kama hujaja msalabani kwa Bwana. Oh, haleluya. Au ulikuta baba yako alikuwa anafanya mambo ya uganga na uganguzi, ile roho usipoikataa, ipo siku itakuijia. Hatuikataa hiyo kwa sababu kwanza leo mimi hayo mambo siyafuati. Unaikataa roho ya aina yoyote iliyo mbaya kwa kumuishia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hatuwezi kuendelea kuwa watumwa wa dhambi wakati tulishatoka katika hizo dhambi. Kila mmoja unayemsikia, kila mmoja unayemuona ana maisha yake, ana matatizo yake. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Ukiangalia watu walioponywa na Yesu, hakuna aliyerudi tena kwamba kuna mabaili lazima vifurushi vingi. Kuna cha 500, kuna cha 1000. Cha wiki shilingi ngapi? Wanaambia unajiunga huyu. Nani amejiunga leo kutafuta uhai wa kuja kanisani? Kwamba leo baada ya kuamka nikachukua kale kamita nikakachomeka kwa pale, nikamwambia Mungu naomba uhai wa kupumua mpaka masaa 24. Tunapumua miaka yote, miezi nenda miezi rudi, bila kujiungamanisha kwa kitu chochote kile. Yesu mwenyewe ndiye anatupa tiki kila itwapo leo. Na uelewe vitu vinavyoonekana vina gharama kubwa kuliko vitu visivyoonekana. Haleluya. Mimi huwa napiga hesabu kwenye simu kila siku. Ukiweka 1000 kila siku, piga 1000 kwa mwezi ni shilingi ngapi? Yeah. Lakini huyo anayejiunga kwa 30,000 anashindwa kulipa 3,000 kwa mwezi. 27 zote ukijiunga huko zitakusaidia. Lipa 3,000 kwa sababu ya huu mchango, lakini huwezi. Wewe angalia kwa mwaka hiyo 3,000 watu mimi kwa mwaka tunatumia simu zaidi ya 400,000 vocha. Lakini ukijiuliza toka mwaka umeanza mchango wako haujafika hata 15,000. Lakini kwa mwaka kwenye simu umetumia 400,000. Bwana Yesu atusaidie. Tena na kitu 30 mara 12 ni ngapi? 300,000 na si nyingi hizo. Nusu kiwanja maeneo ya Kayenze huko kiwanja, lakini watu hawataki tupone maisha yetu haya. Yuko Yesu wa Nazareti leo anataka kusaidia maisha yako. Usiendelee kuwa na huzuni. Mtu aliye mzima na aliye mgonjwa ni watu wawili tofauti. Aliye mzima atakuwa na furaha, aliye mgonjwa atawaza juu ya ugonjwa huo. Hata watu wangekusemesha, utajikuta unawaza tu, mimi sasa sikii leo, naona baridi imekuja. Kuna watu wengine, nilikuwa naongea na mtu mmoja anaanguka kifafa, nikamuuliza huwa unaangukaje? Akaniambia mimi nikifika Mbalamwezi hivi, yaani kosa lake huwa anaamini na anaomba Mbalamwezi isiandame. Ikiandama ikaenda hivi, anakuambia yashikaka nabize wanane roro. Anajiuliza hayo mgeni kwa sababu majira yake na formula yake sio ile nani upinde wa mvua, yeye ni mbalamwezi. Ikiandama anajua tarehe fulani itaanguka, kwa hiyo anajifungia nyumbani. Hata akianguka nyumbani tena anakuwa na magodoro yanamzunguka ili akianguka asichubuke. Si ni utumwa huo? Lakini iko nafasi nzuri sana ambaye angekubali siku moja Yesu amsaidie angepona. Lakini waliofunuliwa ni wachache kwa mambo hayo. Nimesema kukaa kanisani hakusaidii mtu kuwa mponyaji. Haleluya. Unaweza ukakaa miaka yote iwe 20, 30, lakini hujaona mlango wa kutokea. Leo utauona mlango wa kutokea ukikubali Yesu wa Nazareti akusaidie, akuondoe katika kukaa kwenye godoro, uchukue mizigo yako yote uondoke na Yesu akuponye.
Kuna watu wa mlali, kifua kinawaka. Kifua kinawaka moto. Oh, kifua kinawaka moto. Nimeyashuhudia haya mimi, haleluya. Nimeyashuhudia miaka mingi iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ukiokoka, shetani ndiye anakazana kukufuatilia. Wewe angalia wanaofuatiliwa sana, waliookoka au ambao hawajaokoka. Ukitaka kujua atende dhambi mpagani au mtu Mkristo tu ambaye anasema mimi ni Mkristo na atende dhambi mtu aliyeokoka, uone ni lipi litavuma. Ni lipi litavuma zaidi? Kwa aliyeokoka litanawiri, kwa sababu sura yako sio ya kufanya hayo uliyoyafanya. Sura yako ni ya Kristo, kwa sababu sisi tunafuata nyayo za Kristo alipopita. Yalitukuta haya mengi maisha yetu, yaani wakati wa utumishi wetu, ile miaka ya katikati ya mwanzo ile tulikuwa tunapita kwenye mapito tu. Linakuja leo, kesho lingine. Haleluya! Mnakaa mnashangaa. Haleluya! Mimi niseme katika maisha yangu sitaacha kumshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea wakati nimeokoka, hata kabla sijaokoka, maana alikuwa na lengo na mimi. Amen. Sisi watoto wako wetu walikuwa walali ndani, kulala ndani muda mfupi, wote mnatoa nje, vifua vinabana, asma sio asma, nini sio. Lakini Yesu wa Nazareti, muda wake ulipofika, wakati tumemuita, alionekana, yote yakaondolewa, maisha ya ovyo yale ya shida shida, mtu kuteseka yakaondoka. Tukasema haleluya, ubarikiwe mwana wa Bwana ujae kwa jina lako. Mtu mwingine afikiri akipata shida akikaa ndani ndio baraka hizo au ndio kufunguliwa. Hapana, neema ipo. Somee Yohana sura ya 9 hii, msomaji wetu, mstari wa 6 mpaka wa 9.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Alipokwisha kusema hayo,
Alipokwisha kusema hayo, akatema mate chini,
alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate,
akafanya tope kwa yale mate,
akampaka kipofu tope za macho,
akampaka kipofu tope za macho, akamwambia,
akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu,
nenda ukanawe katika birika la Siloamu.
maana yake aliyetumwa.
Maana yake aliyetuma Yesu mwenyewe ndiye Siloamu aliyetumwa.
Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Basi jirani zake na wale waliomwona zamani
Hao majirani sasa na watu waliomwona zamani akiwa kipofu kuwa ni mwombaji, walisemaje?
kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba?
Je, sio yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Halo?
Wengine wakasema, ndiye mimi.
Wengine wakasema ndiye mimi.
Tarudia. Wengine wakasema,
Wengine wakasema
ndiye siye yule aliyekuwa akiketi.
sio yule aliyekuwa akiketi. Wanapotosha sasa, baada ya kuona Bwana ametenda muujiza.
Wengine wakasema, la,
Wengine wakasema la,
lakini amefanana naye.
lakini anafanana naye.
Yeye mwenyewe alisema, ndiye mimi.
Yeye mwenyewe akasemaje? Ndiyo mimi. Mstari wa 25.
Basi yule mtu akajibu kwamba
Yule mtu akajibu kwamba
yeye ni mwenye dhambi sijui.
yule ni mwenye dhambi sijui.
Najua neno moja,
Neno hili tu,
kuwa mimi nalikuwa kipofu
mimi nalikuwa kipofu sasa na sasa naona.
na sasa naona.
Haleluya! Nijue neno moja, mimi nilikuwa mgonjwa na sasa nimepona. Mambo mengine sijui imepita wapi, imeenda wapi. Hapana. Haleluya! Mimi nilikuwa mgonjwa na Bwana ameniponya. Nilikuwa naumwa miguu, miguu imepona. Nilikuwa naumwa mgongo, Mgongo umepona. Nilikuwa naumwa kifua, kifua kimepona. Nilikuwa nasikia sipati usingizi, sasa napata usingizi. Nilikuwa sina amani, sasa nasikia amani. Ili uipate amani na Bwana akuponye, ni kumwendea yeye na kumwambia. Narudia kusema, yule kiwete alisema sina mtu, akumwambia mimi. Yule mwenye kupooza,
Jipe moyo mkuu,
jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema
Waandishi na baadhi wakasema nini
nafsini mwao,
nafsini mwao? Sio wanasema hadharani, nafsini mwao,
huyu anakufuru.
huyu amekufuru.
Naye Yesu hali akijua mawazo yao
Yesu anajua mawazo yetu wote hapa.
akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu?
Anasemaje? Mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu?
Kwa maana rahisi ni lipi?
Ni lipi?
Ni kusema umesamehewa dhambi zako,
Ni kusema umesamehewa dhambi zako
au kusema ondoka uende?
au kusema ondoka uende?
Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi.
Pateni kujua ya kwamba anayo haki ya kusamehe. Amen. Mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe nini? Akisema nimekusamehe, hakuna atakaye kuhesabia hujasamehewa. Anayo amri hapa duniani kutusamehe dhambi. Huyu mtu amepooza, watu wamechukua imani, wanampeleka kwa Yesu. Haleluya! Yesu akumwambia umepona, alimwambia umesamehewa dhambi. Kwa sababu gani? Aliona huyu inawezekana amepooza kwa sababu ya dhambi. Aliona nafsini mwake kwamba huyu mtu inawezekana kwa sababu ya dhambi. Amesema umesamehewa dhambi zako, lakini alikuwa amepooza. Nilisema magonjwa mengi yanakuja kwa sababu ya dhambi. Haleluya. Unakuwa na wasiwasi kwa sababu ya dhambi unazozitenda. Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Yesu yuko kazini. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza na watatu mpaka watatu. Tutamalizia hapo, alafu tuanze kuomba. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza kuendelea.
Sema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni
Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni.
saa ya kusali saa 9.
Saa ya kusali saa ngapi? Ikawaje?
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye
Huyu mtu alikuwa kiwete kutoka ndani ya tumbo la mama yake.
alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri.
Watu wanamchukua, walimweka pale mlango wa hekalu uitwao Mzuri. Mwambie mlango wetu ni mzuri. Mwambie jirani yako mlango wetu wa hekalu ni mzuri.
Mlango wetu wa hekalu ni mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Ehe. Aombe sadaka kwa watu waingiao ndani.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana
Mtu huyu anamuona Petro na Yohana akitarajia,
wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
anatarajia nini? Anaomba apewe sadaka.
Na Petro akamkazia macho
Petro akamkazia macho, we
pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
na Yohana, anasemaje? Tutazame sisi.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao.
Hatuna. Aliposikia amesema tutazame sisi, akaje hizi hii mikoti, hizi suti hizi, kuna kitu.
Lakini Petro akasema,
Namna gani?
mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Mimi sina fedha wala nilicho nacho,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama.
Uende.
Kwa hiyo akufungwa, ishie hapo. Akufungwa na ule uwete wa yule aliyekuwa akiomba sadaka. Yeye mawazo yake yote siku zake zote ni kukaa kuomba sadaka. Hakuna siku moja alisema jamani, kila siku mimi niko hapa naomba sadaka, naomba na mimi nipone. Hakuna siku alisema. Haleluya. Inawezekana ukakaa kanisani muda mrefu na kuja kila wakati, hakuna siku nawaza Yesu akutendee jambo lolote. Leo mwambie Yesu akutendee jambo lolote lile. Amen.
Wagonjwa piteni mbele, shida mbalimbali. Unaumwa mgonjwa, pita mbele, tuombe kwa ajili yako. Yesu yuko kazini, afungwi na umbali, afungwi na ugonjwa aina yoyote, afungwi na kitu chochote. Wengine tofauti na Yesu Kristo. Anza kujiuliza ndani ya moyo wako, anza kujiuliza unahitaji nini. Nimesema jitoe mwenyewe nafsi yako, ujitwike godoro uende. Yesu akuondolee mzigo huo ulio nao. Tunapokwenda kumuita Yesu Kristo akutembelee katika maisha yako, akutembelee katika shida ulio nayo, usirudi nayo tena nyumbani. Bwana yuko mahali hapa, naye anatisha kama nini. Funika macho yako, tamka maneno haya, sema: Ee Bwana Mungu, naja mbele zako, naomba uniponye, unisafishe kwa damu yako. Mimi ni mtoto wako, nahitaji uponyaji kwa jina la Yesu. Mapepo ya mateso, ya magonjwa katika mwili huu, katika viungo hivi, utoke, uame kwa jina la Yesu. Napokea uzima kwa jina la Yesu, nipokee uponyaji kwa jina la Yesu, niwe mzima. Mapepo, majini, masanga, mizimu, roho chafu ziame, ziame kwa jina la Yesu, ziniache niwe mzima. Tangu sasa, shetani na kukataa na kazi zako zote kwa jina la Yesu, wame, wame kwa jina la Yesu, wame. Naomba Baba Mwenyezi Mungu uliye mtakatifu, jemedari mkubwa na wa vita, niko mbele za uso wako na mbele za umati huu. Ee Bwana Yesu wa Nazareti, watu hao wako mbele zako, sina fedha wala dhahabu, bali nilicho nacho ndicho ninakwenda kuwapa kwa jina la Yesu. Kila mmoja akafunguliwe mapepo yote, nguvu za giza, uchawi, kubanwa vifua, miguu kuwaka moto, polio, kansa, vifafa, visukari, kila namna zote za mapigo ya moyo, toka kwa jina la Yesu. Ama katika jina la Yesu. Kama ni upofu, uondoke katika jina la Yesu. Bwana Yesu akukemee. Natangaza kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Funguka, funguka na Yesu akukemee katika jina la Yesu. Pokea uzima tangu sasa, uwe mzima na Yesu Kristo akukemee katika jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima katika jina la Yesu. Uponywe katika shida zako zote, uponywe katika mahitaji yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, kila nguvu inayokuzunguka, kila mapepo yanayokuzunguka, toka katika jina la Yesu. Toka katika kifua, toka katika mwili mzima. Wewe ibilisi, mwachie huyo mama, mwachie mwili wake, achie roho yake, achie damu zake, toka nje, ama katika jina la Yesu. Yesu akukemee. Natangaza kufunguliwa kwako tangu sasa, uwe mzima katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, ondoa udhaifu wote ndani ya mama huyu, apokee uzima katika jina la Yesu.